Yako sio magumu. Maisha yako sio magumu. Tulikuwa tunafundisha maisha sio magumu. Kuna kitu nimeongezea hapo, maisha yako. Andika maisha yangu, na wewe usiandike yako. Andika maisha yangu sio magumu. Cha habari, andika maisha yangu sio magumu. Biblia inasema utapata unachosema, utapata unachosema. Asubuhi ya leo ninataka ugeuze kauli, kauli ya maungamo yako, kauli ya kufikiri kwako, kauli ya kuwaza kwako, kwa sababu ili utende lazima uanze kuwaza, ili utende lazima uanze kufikiri. Na Biblia inasema huwezi ukawa zaidi ya mawazo yako. Maandiko yanasema unakuwa sawa na mawazo yako. Kile unachokiwaza hicho ndicho unachokwenda kutenda. Kile unachofikiri hicho ndicho unachokifanya. Biblia inasema moyo hufundisha kinywa kuzungumza. Kwa hiyo kile unachokiwaza ndicho unachozungumza. Maandiko yanasema awazavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, au ndivyo atakavyokuwa. Kichwa cha somo kinasema maisha yako siyo magumu. Maisha yako siyo magumu kama unavyofikiri, siyo magumu, ila mfumo ulionao unaotumia kuongoza maisha yako ndio mbaya au ndio mgumu. Lakini tukirudi kwenye maandiko, Biblia inasema maisha yetu siyo magumu, sio magumu. Tusome kwanza maandiko alafu ndo niendelee. Tusome Methali 23 mstari wa 7. Methali sura ya 23 mstari wa 7. Nasema awazavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Na nimekwambia huwezi ukasema ambacho hujawaza. Biblia inasema moyo wangu mimi au moyo wako unafundisha kinywa chako kuzungumza. Huhitaji kumtambua mtu kwa kufunga na kuomba. Utamtambua mtu kwa kile anachokizungumza. Ndipo utajua huyu mtu kwenye moyo wake amejaza negative au amejaza positive. Kwenye moyo wake huyu mtu amejaza ushindi au amejaza uoga. Huyu mtu kwenye moyo wake sio mtu mzuri. Usikate mdomo na kisu ukafikiri ndio una matatizo. Kilicho na matatizo ni moyo. Biblia inasema kila mti huzaa kwa jinsi zake. Mchungwa hawezi ukazaa limau, wala mti wa limau hawezi ukazaa matunda. Kila mti huzaa kwa jinsi yake. Kwa hiyo unachozungumza hicho ndicho kimeujaza nini? Moyo. Kwa hiyo kwa mujibu wa Biblia, maisha sio magumu, ila mfumo, ule mfumo ambao unautumia kuendesha maisha yako, ule mfumo ambao unautumia kuendesha maisha yangu, huo ndio mgumu. Ndio haujakidhi viwango ambavyo vinaweza vikaleta mabadiliko katika maisha yangu au katika maisha yako. Kama hautaelewa hivi vitu ambavyo nakwambia, hautatoka kwenye hali ngumu ya maisha. Kitu cha kwanza, kumpa Mungu nafasi ya kwanza. Hivi ni vipaumbele. Ni mambo mangapi? Matano. Vipaumbele. Nikisema vipaumbele, sasa kinaeleweka. Vipaumbele. Namba 1, Mungu. Mifumo ya dunia hii, watu wa dunia hii ili wafanikiwe wana mifumo yao. Wanaenda kwa wachawi, wanatoa kafara, wanapeleka kuku, wanapeleka ng'ombe, wanapeleka mbuzi, wanafanya vile na vile, wanaua watu ili kuendana na mfumo. Tuko pamoja? Kuendana na nini? Na mfumo wa dunia wa kuwapa matokeo ya utajiri. Wana Mungu wao mdogo, wana Mungu wao mdogo. Ninapozungumza Zungumza mdogo na maanisha Ibilisi. Shetani ana mfumo wake ili kuwapata watu, ili kuwafanikisha watu, na ndio maana dunia nzima, mfumo wa dunia haufanani na mfumo wa Mungu tunayemwabudu sisi, uko tofauti. Kuna wengi wameshindwa kuperform vizuri, wameshindwa ku break through katika maisha yao kwa sababu wanatumia mfumo miwili kwa wakati mmoja, kitu ambacho hakiwezekani. Kama unatumia mfumo wa Mungu, huwezi ukatumia mfumo wa Ibilisi. Kama unatumia mfumo wa Ibilisi, huwezi ukatumia mfumo wa Mungu. Ni vitu viwili ambavyo haviwezi vikakaa pamoja vikaelewana. Kuna watu wana Mungu lakini wamezindika miji, mfumo wa dunia. Kuna watu wanasali lakini wanailizi. Sasa anachanganya mfumo wa Mungu na mfumo wa Ibilisi, haviendani, sawa, vinapingana. Kwa hiyo kipaumbele cha kwanza katika maisha ya mtu ili abarikiwe, ili afanikiwe, anahitaji kumjua Mungu. Tusome andiko moja hapa kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 31 hadi 33. Biblia inasema tusisumbuke tule, tukisema tule nini
Au tunywe nini?
au tunywe nini au tuvae nini.
Au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta.
Sikia, haya yote ndio mfumo wa nini? Ndio mfumo wa nini? Ndio mfumo wa nini? Wa dunia.
Kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote.
Kwa sababu Baba yetu wa mbinguni anajua tunahitaji hayo yote.
Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Pigie Bwana Yesu kelele za shangwe, haleluya. So number one, Mungu. Kitu cha kwanza ni Mungu, kwa sababu baraka zako hazitoki magharibi, mashariki, kusini, kaskazini, zinatoka kwa Mungu Baba wa mianga. Kwa hiyo namba 1 ni Mungu. Anasema msisumbukie mtakula nini, mtavaa nini, mtakunywa nini, ila anasema utafuteni kwanza. Anaposema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu, maana yake ni hii kwamba kwa kila unachokifanya, namba 1, mtangulize Mungu. Chochote unachokifanya mtangulize Mungu. Afu anasema mkisha kuwa na fellowship nzuri na Mungu, mkisha kuwa na fellowship nzuri na Mungu, Mungu akakujua wewe, wewe ukamjua Mungu, kinachofuatia hapo ni nini? Kinachofuatia ni kwamba mengine unayoyasumbukia kama wanavyosumbuka wa duniani, wewe hausumbuki, kinyume chake unazidishiwa. Unafanya nini? Maana ya kuzidisha, hawezi kuzidisha wakati ya kitu cha kuzidisha. Unazidishiwa. Leo watu wamemkataa Mungu, wanakimbia na mwezi wa kwanza, wanakimbia na mwezi wa kwanza, wanasema hatuna ada, wanasema hatuna ada za watoto, wanasema hatujalipa mapango ya nyumba, wanasema hiki na hiki, mikataba mingi imeisha, hatujarenew mwezi wa kwanza. Wamebadilisha mawazo, wamebadilisha maungamo, wanasema mwezi wa kwanza ni mgumu. Ukweli mwenyewe sio mgumu, takuonyesha. Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa tatu. Namba 1, kipaumbele chako awe ni Mungu. Unaenda kulala, first one Mungu. Unaamka, first one Mungu. Unaenda kazini, first one Mungu. Unaenda shuleni, kwenye masomo yako, first one Mungu. Lazima uzidishiwe unachokiomba kwa Bwana.
Biblia inasema wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku.
Ndio. Aha. Ndio.
Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji,
Naye atakuwa kama mti uliopandwa kwenye vijito vya maji.
uzao matunda yake kwa majira yake,
Anasema unazaa matunda yake kwa majira yake.
wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa.
Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Nipungie mkono wako kama unabarikiwa. Haleluya. Sikia, aliye na Mungu akigusa kitu hakinyauki, kinastawi. Akigusa biashara hainyauki, inastawi. Akifungua duka halinyauki, linastawi. Kwa sababu sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, huitafakari usiku na nini na mchana. Kwa mtu aliyeokoka, kwa mtu anayemjua Mungu, ili kuyafanya maisha kuwa mepesi. Namba 1, twende Methali hapo hapo, Methali 1 mstari wa 7. Atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, hanyauki, hakauki.
Mithali sura ya 1 mstari wa 7, Biblia inasema, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu.
Basi unapomcha Bwana, unapopata ile fear of the Lord, ile fear of the Lord ni nini? Wanasema hofu ya Mungu. Tunaposema kumcha Mungu ni yule mwenye hofu, sio hofu ya kuogopa mende, sio hofu ya kuogopa bundi. Mcha Mungu, hofu ya kumcha Mungu, kumheshimu Mungu kwenye kichwa chake, kwenye nafasi yake. Hiyo ndio anazungumza. Unapata maarifa ambayo hujawahi kuyapata. Upo kwenye mtaa wako, nisikilize vizuri. Upo kwenye mtaa wako, Mungu anakupa wazo kuanzisha biashara fulani kwenye ule mtaa, wakati mwingine yoyote hajawahi kugundua wala kuwaza. Utakapoanzisha, kuja wengine wagundue, umeshatajirika, umefungua na mradi mwingine tena. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Hiyo fuatia. Sema ehe. Kinachofuatia. Sema ehe, kinachofuatia. Kinachofuatia. Mungu anakuambia fanya hivi, wewe unafanya hivi, mnapishana. Umeelewa? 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 Tunapishana na Mungu. Neno la Mungu limejaa maelekezo ya Mungu, namna ya kufanya ili tuweze kubarikiwa, namna ya kufanya ili tuweze kuwashinda wachawi. Wachawi. Ukiona mlokole ananyolewa nywele na ameokoka, sikiliza, huyo hajafuata maelekezo ya Mungu. Sinaelewa. Ukiona mlokole kila akifanya biashara inakufa, hajafuata maelekezo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Twende Wafalme wa Kwanza kwenye hilo eneo. Uone kuna mtu mmoja alipewa maelekezo na Mungu. Alipopewa maelekezo na Mungu akakutana na nabii mwingine. Hebu nisikilize. Nyie ambao mnakuja kanisani mnasikiliza maneno ya watu tu, yaani uko humu na rafiki yako anayekuchochea. Msikilize Mungu. Sasa huyu alikuwa ni mtumishi wa Bwana, alikuwa ni nabii kijana, akakutana na nabii mzee. Biblia inasema huyu nabii kijana kuna maelekezo alipewa na nani? Nabii mzee akamwondoa kwenye yale maelekezo, akamwambia kitu kingine, na mwisho wa siku huyu nabii mauti ikamkuta. Wafalme wa Kwanza 13, tuanzie tu mstari wa kwanza kwa sababu pointi iko huko mbele. Wafalme wa Kwanza sura 13. Ni kipaumbele cha pili ili upate muujiza wako kutoka mikononi mwa Bwana. Hebu soma.
Biblia inasema, na tazama, akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana, naye Yeroboamu alikuwa akisimama penye madhabahu afukize uvumba. Basi huyo mtu akapiga kelele juu ya madhabahu, "Ee madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi, angalia, mtoto atazaliwa, jina lake Yosia, na juu yako atawachinja makuhani wa mahali pa juu wanaofukiza uvumba, Na mifupa ya watu itateketezwa juu yako. Akatoa ishara siku ile ile akasema, hii ndiyo ishara aliyonena Bwana. Tazama, itapasuka na majivu yaliyo juu yake yatamwagika. Ikawa mfalme Yeroboamu alipoyasikia maneno ya yule mtu wa Mungu kelele juu ya madhabahu huko Betheli, alinyoosha mkono wake pale madhabahuni. Basi ule mkono wake aliounyoosha ukakatika, wale hawakuweza kuurudisha kwake tena. Mstari wa 5. Madhabahu ikapasuka, majivu ya madhabahuni yakamwagika, sawasawa na ishara kwa neno la Bwana. Mfalme akajibu akamwambia yule mtu wa Mungu, umsihi sasa Bwana Mungu wako ukaniombee ili nirudishiwe mkono wangu tena. Yule mtu wa Mungu akamwomba Bwana, mkono wa mfalme ukarudishwa tena, ukawa kama ulivyokuwa kwanza. Mfalme akamwambia mtu wa Mungu, karibu nyumbani kwangu, nami nitakupa thawabu.
Ndio.
Mtu wa Mungu akamwambia mfalme, ujaponipa nusu ya nyumba yako, wala sitakula chakula, wala sitakunywa maji mahali hapa, maana ndivyo nilivyoagizwa kwa neno la Bwana kusema, usile maji, wala usirudi kwa njia ile uliyoijia. Basi akaenda zake kwa njia nyingine, wala hakurudi njia Betheli. Mstari wa 11. Basi nabii mmoja mzee alikaa katika Betheli, na wanawe wakamwendea wakamwambia kila neno wa Mungu siku ile katika Betheli, na maneno aliyomwambia mfalme. Hayo nayo walimwambia baba yao. Baba yao akawaambia, amekwenda zake kwa njia ipi? Kwa wameiona njia ile aliyoiendea yule mtu wa Mungu. Waliona njia ile mtu wa Mungu aliyekuwa ametoka katika Yuda. Punda, wakamtandikia punda, naye akapanda, akamfuata mtu wa Mungu, akamkuta ameketi chini. Je, wewe ndiwe yule mtu wa Mungu uliyetoka katika Yuda? Akamwambia, mimi ndiye. Akamwambia, karibu kwangu nyumbani.
Kipaumbele cha tatu kinachoweza kurahisisha maisha ya familia fulani, kinachoweza kurahisisha maisha ya binti fulani, kinachoweza kurahisisha maisha ya kijana fulani, kinachoweza kurahisisha maisha ya mtu fulani ni kazi. Paulo kazi na kula. Leo kama huna kazi, naomba usile. Usile. Uone uchungu wa kufanya kazi upate mkate. Kaka unalala usingizi usingizi, fanya kazi. Maisha yako hayatakuwa magumu. Yatakuwaje magumu? Kwani ukifanya kazi unalipwa nini? Ukizibua mtaro unalipwa nini? Unalipwa maji machafu. Ukifagia uchafu unalipwa nini? Ukienda kupanda mpunga kwenye majaruba unalipwa nini? Ukishinda dukani unalipwa nini? Kinachokuzuia ni nini? Sema wenda wazimu tu. Unawezaje kushinda kufanya kazi? Una akili ya Kristo. Kristo alipokuwa duniani alizaliwa kwenye nyumba ya seremala anaitwa nani? Yosefu au Yusufu. Yusufu alikuwa fundi furniture. Akamfundisha Yesu kupiga randa. Yesu alikuwa akitengeneza kiti chake, kilikuwa kinagombaniwa na watu kwa sababu alikuwa mbunifu. Yesu alikuwa na chumba chake. Wasomaji wa Biblia, tuko pamoja? Mnajua alikuwa na chumba chake. Wanafunzi wa Yohana walienda kwa Yesu wakakaa siku ngapi? 3. Wanakula nyama, hawakula dagaa, wanapiga msosi sawa sawa, wali wa biriani.
Anapiga kazi alafu anamtumikia Bwana. Wewe kuwa shemasi tu umeacha kazi. Nini? Vipi? Shemasi. Utakufa na njaa. Fanya kazi. Kipaumbele cha tatu cha kupiga kazi. Na unapiga kazi kama umechanganyikiwa vile. Una save hela. Unaheshimu kipato chako. Sio unatoka kazini unalipwa kutwa shilingi 3,000. Unapitia mahindi kuanzia Nyerere Road mpaka Kisesa, unatafuta tu mahindi. 3,000 imeshia njiani. Pigie Bwana Yesu kelele za shangwe, haleluya. Uliza vipi? Toka kazini. Mshahara 4,000. Mahindi umekula ya 3,200.